Baba.
Mimi nauliza swali. Bili mia. This is what I'm asking.
Uliza.
Kama ni ukweli umekaa on the throne na una uwezo wa kufanya mpaka kulaani, so angeamua tu alaani TV47.
Ehe. Ehe. Ah, kulani nini?
Wanatuma lawyers.
Ah, wacha hiyo kutuma lawyers. Mimi nashangaa nabii mzima ambaye anakaa na Mungu anatuma 20,000. Bro, 20,000.
Tena imetoka kwa Mungu.
Eh.
He must be a very poor God. Wale vijana ambao walikuja pale, wewe ukiamua kama kweli huko na
Ah, mwanangu toa hela.
no, nasema hivi, wewe ndio umekaa kwenye kiti cha enzi
Eh. Eh.
na wewe uko na kofa zote, una uwezo wa communicate na Mungu face to face.
You've seen the face of God. Meme Mungu awabariki.
Wabariki
Wajazie pesa kwenye nyumba zao, wakifika kwa nyumba kufungua hivi, pesa ndo za mwaika tu.
pesa za, imagine.
Wewe wadhani ile story ingeenda?
Hapa ba.
Baba.
But ukweli wa mambo ni kwamba that crew did an amazing job.
Ah, mwanangu, yani wapewe sifa.
Alafu unajiuliza swali moja, if TV47 could do whatever they did in less than a week, tuseme kwa mfano, jamani DCI, we are past 2 months now, tunangoja ripoti ya wale waliotibiwa ukimwi wakapona.
Naam. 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 Wakapona. We are very interested by the way.
You know,
Na hakuna venye science inaweza, yani you cannot beat science, bro.
eh?
Science, you can't beat science. Science mwanangu ni vitu legit, vitu ambao unaona, vitu unapima kwa macho yako. Science. Lakini zingine za miracle, ah bana, no.
Yani mpaka kuna siku nimeona kwenye TV47 exposé ile, ati the mightiest prophet of the Lord ameshika mikrofoni anasema the sun is clapping for me, yani anaiona sun inapiga makofi hivi.
Alafu pia waumini wanapiga makofi.
Amen.
Pigo tena zaidi. Wanaruka ruka nini?
Ai, wewe unasema nini bwana?
Eish.
Kwani nimejiuliza maswali mengi. Yaani kutoka ile exposé ya jana nimekuwa najiuliza maswali mengi sana.
Maswali ni mengi.
How gullible are we?
Ndio maana au maswali anajiuliza, mimi anajiuliza. Wameru ni wengi lakini kumpata mwenye miraa ya kweli ndo balaa. Chukua simu yako msikilizaji.
Ah, walau lazima tuimbe tena. Mapasta ni wengi lakini kumpata mwenye miracle ya kweli ndo balaa.
Tuliongea hapa story ya Owuor na watu wakaona tunamuonea. Wengine wakasema, "Oh, don't touch the anointed. Oh, don't touch people of God." Wengine mpaka wakakuja inbox kutupatia warnings. Nafikiri sasa mmejionea wenyewe exposé ya TV47 kuhusiana na huyo mtu. Ambapo hata yeye mwenyewe alipatia crew ya TV47 20K. It is there kwa TV. Me have seen it on TV47. Amepeana 20K lakini crew ya TV47 wali refund, walimrudishia hiyo pesa. So watu wakiambiwa kuhusiana na hawa watu, mmesikia mwingine amesema sijui anakufa huu mwezi. Unajua a lot of issues. I don't know what Christianity has turned into. Lakini when we talk about these things, watu wanasema, "Oh, don't touch the anointed men of God, oh, blah blah blah." Lakini Christianity imegeuka a lot of, iko na madrama mingi mpaka yani hata ujui tunaelekea wapi. You don't know. But anyway, kila mtu atanyolewa ile style yenye anataka. Kwa sababu sasa tumejaribu kufungua watu macho, watu hawataki. Fuateni hiyo njia yenye mnataka.
Eh. Poa.
Uliona hiyo story yenye nani huyo jamaa wetu wa Bondeni alikuwa anasema ndani ya TV47? Did you see that story?
I watched the whole thing.
You watched the whole thing?
Yes. It was so enjoyable.
It was actually.
Na okay, so wewe stay your own and let me stay my own.
Stay your own, I stay my own.
Stay, no, start with your own. And then for me I finish with my own. Ama you don't have your own.
I have my own.
Okay. Sema usiogope.
Siogopi kusema kwamba ukivaa suti imaanishi za zingine kwamba uko na akili.
Eh. Sasa hii unamlenga nani?
Simlengi.
Prophet.
Simlengi yeye.
Prophet Owuor.
Nalenga watu wake.
Like, prophet kwani avaagi suti?
Anavaa suti. Nasema watu wake.
Oh.
Unajua sasa ni kama ni tradition kuvaa suti, lazima watu wavae suti. Kama una suti kabisa, lazima ustruggle mpaka uvae suti.
Okay.
What I saw yesterday kabisa, yani ni truth ndani ya TV47.
Unajua kwanza ile swali iliulizwa pale kwamba which way are you? Are you for the truth ama gani? You know?
Okay.
And I realized kwamba watu wanatumika vibaya. Na religion, watu hawakatai kwenda kanisa. Na watu hawakatai Mungu. Watu saa zingine wanakataa especially kile kitu ambacho wanaona kabisa macho yao kwa macho yao, mtu kwa mtu.
Huko Kutapeliwa.
Kutapeliwa. Unajua watu wametumia religion kabisa kama kitu ya kuvuta tu watu na kujienrich. But the thing is, what I saw here yesterday ni kwamba I think wacha Mungu atupatie neema zaidi. Mungu afungulie watu akili zaidi so that you know the truth.
Okay.
Na
I watched that documentary, that investigative piece by TV47 about your favorite prophet. And 10 minutes in, me, I just want to know. I just want to know what would make your uncle over here sit in front of a camera, have the patience to be mic'd, eh? And lie about having HIV and then not having it. Aki guy, you see now me, this is my frustration when it comes to democracy. Is these are the people we are clustered with that we have to vote together. We have to use our brains to vote together with these people. We are cooked.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda si ati nini. Lakini TV47 wameamua kutoa nani kwa soko. Dr. Owuor, wamemchomea mjamaa. Wameamua tu kumtoa kwa soko mjamaa. Wameamua tu wale njaa. Wamemchomea mjamaa. Evidence juu ya evidence. Bulanda.
Dr. Owuor, the self-proclaimed prophet, has been exposed by TV47. I don't know where his people are hiding their faces. Have you watched that? Because if you have not watched, kimbia kwa nini ya TV47. And let me tell you, Maina, mimi nimesikia kucheka. So, when God was creating the planets, they were there with Dr. Owuor. Walikuwa wameketi hapo. Na God anaambia Dr. Owuor ati hii planet iweke vizuri kwa axis. That is what he was saying, okay? Another thing, this guy is the only person mwenye can see the sun clapping for him and his people believe that. Hiyo hata si maneno. Imagine the Lord, huh, sent 20,000 to the TV47 crew. 20,000. Si ati ndio ati watamper with the investigations, no. It's a gift from God. Mungu alikaa tu hivi akaona crew ya TV47 ina need 20,000 na TV47 wakarudisha hiyo pesa. Crew 20 20 20 20 from God. Na unajua Dr. Owuor anaongeanga na Mungu na WhatsApp. WhatsApp group wako na WhatsApp group na Saja. Huh? Let me tell you guys, until when are we going to be brainwashed? Until, oh, mi nakwambia hii maneno, mi nakwambia nimesikia kucheka. Like sometimes I was looking at those people, the crowd, the congregation, and I'm like, do we have, and if you look at them, most of them are even learned people. You wonder what is wrong. Mnakuwa brainwashed kwa nini? So now, if I know one thing those people are saying, wenye wanamfuata wanasema ya kwamba TV47 inatumiwa na shetani kuharibia mnabii jina. But anyway, mimi sijawahi stuka kama leo.